Baada ya Harmonize kufanya mambo ambayo kiukweli wasanii wengi wamekuwa wakitamani kuyafanya ikiwemo na kupata views. Kumekuwa kuna stories nyingi sana kwamba Harmonize ananunua views, na hii inatokana jinsi ambavyo nyimbo zake zimeendelea kupata views huko mjini YouTube kwa ukubwa zaidi. Nikukumbushe tu kidogo kwamba Harmonize kipindi cha nyuma nyimbo zake nyingi zilikuwa hazipati views, mara nyingi alikuwa anaishia 700,000, 600,000, 500,000. So watu wakawa wanazungumza sana na kusema kwamba Harmonize hawezi kupata views ambazo anazipata Diamond Platnumz, lakini ni kama wanasema zimu ilikujualo halikuli likakuisha, kwa sababu Harmonize kwa sasa ni mmoja kati ya wasanii ambaye ameendelea kufanya vizuri sana mjini YouTube. Mmoja kati ya video ambayo imefanya vizuri sana ni video ya Sandakalawe. Aliweza kuachia audio, lakini baadaye audio ikaweza kufutwa kutokana na copyright, na baada ya hapo Harmonize akawa ametangaza kuachia video yake. Sasa baada ya kuiachia video, hapo ndio kizungumkuti kilipoanzia, kwa sababu video imeweza ku break up, imeweza kufanya maajabu sana huko mjini YouTube na imeweza kuwaonyesha watu wengi kwamba huenda Harmonize naye pia anatumia marobot. Nikukumbushe tu kwamba Alikiba pia kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwahi kuzungumza na kusema kwamba yeye hawezi kutumia marobot. Sasa Harmonize ameweza kupata zaidi ya views 4,300,000 ndani ya siku tatu, na hii imeweza kuleta mjadala mkubwa baada ya Alikiba naye kuwa ameachia ngoma yake ya Saluti ambayo mpaka saa hii ina views zaidi ya 2,800,000 ndani ya siku 4. Na Harmonize ameonekana kufanya vizuri zaidi kwa sababu nyimbo zake za nyuma zote kwa sasa zimeendelea kuonyesha kwamba huko YouTube zinafanya vizuri. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram, baada ya posti mbalimbali ambazo Harmonize alikuwa anaziposti kuhusiana na kuipromote nyimbo yake, zimeleta taflani kwa sababu watu wengi sana wameweza kuzungumza kuhusiana na yeye kununua views. Kuna ukweli kiasi gani wa Harmonize kununua views? Ukipitia kwenye YouTube ya Harmonize utaweza kugundua ni jinsi gani ambavyo jamaa ameweza kubadilika kwa muda mrefu baada ya kuzungumzwa kwamba hapati views, na watu wengi wakawa wanamdiss kwamba nyimbo zake nyingi hazina views, na wakawa wanamlinganisha pia na Zuchu kwa sababu Zuchu ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambaye anapata views sana ukipitia kwenye platform yake ya YouTube. Kwa hiyo watu wakawa wanajumlisha views za Zuchu wanaziweka kwa Harmonize na wanasema kwamba nyimbo moja ya Zuchu ni sawa sana nyimbo hata 10 za Harmonize. Kwa hiyo baada ya mambo yote hayo kuendelea, Harmonize naye akasema hapana, kwa nini na mimi nisionyeshe kwamba nina uwezo wa kufanya jambo? Ukipitia vizuri, Harmonize kwa sasa kupata views 1,000,000, 3,000,000, 4,000,000 ni jambo la kawaida sana, na hili limewafanya watu waende mbali sana na kusema huyu kijana kwa sasa ananunua views. Nikurudishe tu nyuma kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye ameweka rekodi nyingi sana na amekuwa akizivunja pia. Kwenye rekodi ya kwanza kabisa, Diamond Platnumz aliweza kuweka rekodi ya kufikisha views 1,000,000 ndani ya masaa 21, na hiyo ni moja kati ya rekodi ambayo iliweza kuzungumzwa na watu wengi sana. Lakini baada ya hapo Diamond Platnumz aliweka rekodi nyingine tena, kwa hiyo alikuwa anaweka rekodi na kuzivunja yeye mwenyewe rekodi. Harmonize naye pia akaja kuweka rekodi ya kufikisha views zaidi ya 100,000 kabla hata ya saa, unaelewa. Kwa hiyo watu pia wakawa wanazungumza kuhusiana na hilo jambo, kwa sababu ukilinganisha nyimbo za Diamond Platnumz, naye pia alikuwa anatembelea hiyo rekodi, lakini alikuwa hajawahi kuifikisha. Inaonekana wazi kabisa kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz, Harmonize pia naye ameweza kukifahamu na anajua jinsi ya kukifanya pia, kwa sababu mambo yamezidi kuwa matamu na imekuwa ni kawaida sasa kwa wasanii kwa sasa kuweza kufikisha views 1,000,000 ndani ya siku moja, views 1,000,000 kabla ya siku moja. Kila mmoja saizi inaonekana anaweza akafanya hilo jambo. Tunawazungumzia wasanii watatu tu hapa, Harmonize, Diamond Platnumz kwa ukubwa zaidi, na imeonekana wazi kabisa kwamba hawa ndio wasanii pekee ambao wanaweza kaweka rekodi hizo za kufikisha views 1,000,000 kabla na baada ya masaa kadhaa. Na saizi tunategemea kuona sasa swala litakuwa ni lingine tena, sio kufikisha views 1,000,000 ndani ya siku moja au kabla ya masaa, basi watu watakuwa wanatafuta views 2,000,000 ndani ya siku moja. Unaonekana kila mmoja anaujua mchezo ambao unachezwa. Ndio maana Diamond Platnumz aliwahi kukwambia na akasema kwamba huu mchezo usiuchezee wewe. Kwa hiyo kama ufahamu mchezo basi inabidi utulie, na Harmonize inaonekana kwa sasa ameufahamu mchezo. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Ni kwa nini Harmonize kwa sasa amekuwa akipata views wengi sana na ilikuwa ni tofauti na zamani ambavyo Harmonize alikuwa anapata views? Mchezo ni ule ule tu, watu wameshaelewa sehemu ya kubonyeza, tunabonyeza sehemu gani ili tuweze kupata views wengi. Kwa hiyo Harmonize naye ameamua kuwa anabonyeza hiyo hicho kibatani ili kuendelea kupata views ambao huenda Diamond Platnumz alikuwa anawapata na ameendelea kuwapata kupitia nyimbo zake ambazo amekuwa akiziachia. Kiukweli nimepita kwenye Instagram ya Harmonize nikakutana na comment ya Naila Male ambaye pia naye ameweza kucomment, lakini baada ya comment yake kuna mmoja kati ya shabiki ambaye aliweza kuzungumza maneno kadhaa hivi kuhusiana na Na watu ambao wananunua views. Na Harmonize ameonekana kuwa karibu sana na wasanii wa Nigeria akiwemo Burna Boy na wengine wengi ambao tumekuwa tukiona akifanya nao kazi, akikutana nao. Tuliona jinsi ambavyo alienda kukutana na Burna Boy kumpa pongezi kwa kile ambacho aliweza kukifanya kwa kuchukua tuzo ya BET. Kwa hiyo kuna stories nyingi sana ambazo zimekuwa nyuma hapo ya pazia na watu wengi sana wametamani kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na Burna Boy pamoja na Harmonize. Kwa hiyo kumekuwa kuna hizi story kwamba huenda Harmonize amefahamu kichaka ambacho Burna Boy anakitembelea kwa sana kuhusiana na views, na yeye ameamua kuchukua material ili kuendelea kupata views wengi kupitia platform yake ya YouTube ambayo imeendelea kufanya vizuri sana. Na tunataka tu tufahamu kwa undani zaidi, sababu kumekuwa kuna rumors hizo za huyu msanii kununua views. Wewe unahisi kuna ukweli kiasi gani kwa Harmonize kununua views? Kuna uhalisia wowote kwamba Harmonize naye amefahamu sehemu ambayo Diamond Platnumz labda alikuwa anapita mkono wake, hivyo naye akaamua kuitumia hiyo nafasi kwa kuendelea kupata views wengi? Watu wengi wanatamani kufahamu, hata mimi natamani kufahamu. Kupitia comment yako hapo chini unaweza kuniambia, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiendeshwa na comments nyingi sana. Hata msanii mwenyewe hawezi kukubali kama ananunua views. Ndani ya siku tatu Harmonize ana views zaidi ya milioni 4, moja kati ya kitu ambacho huenda kimekuwa cha ajabu sana. Na video yake iko namba 3 kwenye YouTube trending, namba 4 kwenye trending za YouTube, na Saluti iko namba 3. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana. Lakini pia juu kabisa tunamuona Zuchu ambaye ana views zaidi ya milioni 1,900,000 ndani ya siku tatu. Kwa hiyo kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana kuhusiana na views, nani ambaye anapata views wengi. Baadaye sasa nafikiri tukitoka kwenye ushindani wa views tutafuatilia sana kuhusiana na masuala ambayo huenda yatakuwa ya tuzo, nani ana tuzo nyingi za BET huko Grammy. Hatufahamu kama wasanii wa Tanzania wanaweza wakafika huko, lakini tunatamani pia kuwaona wakifika huko, kwa sababu ni matamanio ya mashabiki wengi sana kuona muziki wa Tanzania unafanya vizuri zaidi kimataifa. Lakini kwenye swala la views kwa sasa limekuwa la kawaida sana, labda kwa baadhi ya wasanii ambao hawajafahamu ni kitufe gani ambacho wanapaswa kukibonyeza ili kuweza kupata views wengi kabla ya masaa 24, ndani ya siku moja kufikisha views milioni 1. Kuna baadhi ya wasanii imekuwa ni kawaida. Baadaye nitakuletea uchambuzi wa jinsi ambavyo wasanii wengi wamekuwa wakililia sana views milioni 1 na ni wasanii gani ambao imekuwa kawaida kwao kupata views milioni 1. Nitakuletea uchambuzi wa wasanii hawa ambaye ni Harmonize, Diamond Platnumz, Zuchu. Hawa ni wasanii ambao kupata views milioni 1 ndani ya siku moja kabla ya masaa imekuwa ni kawaida kwao. Nitakusogezea hiyo story na nikufahamishe ni kwa nini wamekuwa wakipata hao views kabla na ni ndani ya siku moja tu wanakuwa wamekamilisha kitendo ambacho wasanii wengi imekuwa ngumu kwao kukifanikisha, na wengi wamekuwa wakililia sana kupata hao views. Unakuta msanii anatoa nyimbo ndani ya siku 4, lakini unakuta ina views labda 400,000, 500,000, na imekuwa tofauti kwa hawa wasanii. Wao wanapita njia gani? Kuna sehemu gani ambayo wanaenda ili kuweza kupata hawa views? Kwa sababu nyimbo ni zile zile, sauti ni zile zile, promotion ni zile zile. Kuna nini ambacho wenyewe wanakifanya cha zaidi? Baki na mimi hapa kwa kusubscribe, kwa sababu baadaye nitakupa mchongo mzima wa kwa nini hawa wanapata views wengi ndani ya siku moja.